Jambo na karibu mpendwa mtazamaji, msikilizaji wa Didas TV popote uliko, na kukaribisha kujiunga nasi kwa kufuata taarifa habari katika lugha ya Kiswahili. Mimi ni Bishu nimekuletea. Tuanzie na taarifa kutoka huko Ruashi mjini Lubumbashi. Katika tukio la kusikitisha lilitokea Ruashi mjini Lubumbashi DRC, ambapo familia moja imeripotiwa kupoteza maisha baada ya kula chakula kilichodaiwa kuwekwa sumu na watu wasiojulikana. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari, mama wa familia hiyo alipika chakula nje ya nyumba kisha kukiacha bila kujua hatari inayoweza kutokea. Baada ya baadhi ya wanafamilia kula chakula hicho, afya zao zilianza kubadilika ghafla na hali yao kuwa mbaya zaidi, jambo lililosababisha vifo. Mashahidi na video kutoka eneo la tukio vinaonyesha hali halisi ya majonzi iliyotanda katika mtaa huo, huko uchunguzi ukiendelea ili kubaini wahusika wa kitendo hicho cha kinyama. Tumalizie na taarifa kutoka huko tarafani Kalehe, Kivu Kusini. Mvua kubwa zilizonyesha katika sehemu kubwa ya Kalehe, mkoa wa Kivu Kusini, jioni ya Jumanne 19 Agosti mwaka 2025 zimesababisha maafa na uharibifu mkubwa. Kwa mujibu wa radio ya kijamii Nyabibwe, watu watatu wamepoteza maisha baada ya kupigwa na radi katika kijiji cha Chitasungulwa kilichoko Ramba. Aidha, watu wengine 7 walijeruhiwa vibaya katika kijiji cha Munamira. Vyanzo vinaeleza pia kuwa mazao mengi yaliharibiwa mashambani baada ya kuongolewa na maji ya mvua zilizokuwa zikifuatana na mawe ya theluji mdogo. Ikumbukwe kwamba katika usiku wa kuamkia 18 Agosti, mvua nyingine kubwa zilizosababisha maafa katika eneo la Bunyakiri wilayani Kalehe ziliweza kuua watu 11.